We itaneni jamani mkutano, njooni njooni hadi mketi viti vya mbele, maana we mambo yameharibika jamani, mimi sijui nitasemaje, lakini kwa wewe mwenye ambaye unasikiza jamani, naomba tu watch hii video hadi mwisho, utaelewa ni kwa nini nakwambia kuna shida mahali. Yaani mambo yamezidi kuharibika. Anyway guys, hello and welcome to BTB channel Behind the Plan. Hujambo swahiba jamani, shikamoo na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, I'm here to just tell you how it is. Yani niko hapa kukupa kama vile nimepakuliwa. Yani mimi nitakupa namna jinsi nilivyopewa. Maana mimi siko hapa kubishana wala siko hapa kuongeza, yani niko hapa kupeana. Niliwaambia jamani, tukipewa na sisi tunapakua. Maana hatuna haja ya kuwa wachoyo. Hakuna haja ya kuwa wachoyo. Yani kama kuna kitu ambacho mimi nilikwambia hapa tunapakua namna jinsi tumepewa. Anyway guys, niliwaambia kila siku ni nyinyi, ni nyinyi na ni nyinyi mniekao mjini. Kuna nini jamani swaiba mjini? Mambo yameharibika. Yani jamani, love inabadilika inakuwa namna hii. But do you consider those kids that you gave birth to? Yani wale watoto ambayo mliowapata jamani. Hata kama mambo yameenda namna hii jamani, yameenda segemnege, yani vitu didn't work out. But you know what? Co-parenting is hard. Co-parenting jamani ni kitu ambacho watu wengi wanashindwa. Co-parenting si kitu rahisi namna hiyo. Yani when I speak about this, I know what you all understand. Kenya nataka kuongelelea. It is about Oga Obinna na mke wake ama mama watoto wake ambaye ni Mama Adalola. Kwa wale ambaye hawajui Mama Adalola ni baby mama wa Oga Obinna ambaye ni first, ambaye ako na watoto wa kike ambaye ni Ada na Lola, wote wakiwa mabinti za Oga Obinna. And let me tell you, mambo yameharibika. Yani mambo yamechemka all of a sudden. Yani tangu Mama Eli aletwe kwa mtandao, things have never been the same. Mambo yamezidi kukorogeka left, right, center. Na hivi tukiongea juzi, hivi majuzi kumekuwa na graduation kwa shule. And let me tell you, kuna Instagram na kuna TikTok na kuna Facebook account ambayo inadaiwa kuwa, yani nakwambia inadaiwa kuwa ya mamake Adalola, kwa sababu watu wengi sana wamefanya uchunguzi na wakasema huyu anayeongea haya maneno huenda ikawa ni mamake Adalola, sababu the fact that anajua kile kinaendelea, yani every step, yani kila kitu ambacho kinaendelea, this must be Mama Adalola. And if not Mama Adalola, kuna mtu behind Mama Adalola. You know, sometimes these celebrities, watu will take opportunities ya kutumia ma-account zao ili wakaweze kuwasilisha ujumbe. Lakini sasa shida ni hii, mambo ambayo yanaongelelewa hapo ni mambo ya siri sana, mambo ambayo other people cannot know. Mtu mwingine ambaye ni wa kawaida hawezi akajua. So recently nakwambia mambo yamezidi kukua makali, yani mambo yamezidi kuwa moto moto. And this is after Mama Ada kuenda kwa graduation. Unajua Mama Ada mtoto wake aligraduate. It was graduation day. And let me tell you, this was the message. You shall be the head but not the tail. Yani utakuwa kichwa na wala hautakuwa mkia. You shall be the top and not the bottom. Utakuwa wa juu na wala si wa chini. Bless you my child. Ubarikiwe mtoto wangu. Ada graduates to junior high school. Here to cheer you on today and forever. Na kwambia basi mambo yakazuka. Huo ujumbe ulizua maneno, watu wakasema mbona umeona ni kana kwamba hawa watoto wengine si watu, ni huyu tu peke yake umemwona. Hii ni kwa sababu Mama Ada alichukua ile foto ambaye kwenye hiyo foto kulikuwa ni watoto wawili, yani kulikuwa na watoto wengine pia ambao wana graduate wa Oga Obinna. Angewaweka wote pamoja, yani awa congratulate kama mama, lakini yeye akachoose ku congratulate, yani kumpongeza mtoto wake peke yake ambaye ni Ada, na hii ikasababisha mambo yakazuka. And let me tell you, jana pale kwenye mtandao mambo yamezidi kuchemka kwa sababu imebidi Mama Ada aje kujieleza, na alivyokuja kujieleza ndio sijui ameharibu zaidi ama ndiye ameongeza, kwa sababu ujumbe wake umekuwa mrefu sana na kwambia, na mambo yamekuwa mazito sana. Kama mnavyoona, huu ujumbe umekuwa unasema ya kwamba good morning, we are still on graduation mode and the graduate slept with the gown. Na kwa wale ambao wanasema me and my baby daddy hatuongeleshani.
Mara ameongea mambo mazito mazito kule ndani, akasema ya kwamba oh, watoto walisemekana wasiongee na yeye. Oh, ikasemekana watoto kuna chakula sijui wamepewa sijui ni sumu. Yani mambo yamekuwa mengi, akasema huenda ikawa. And that one of the reason I didn't, I don't, yani hizo ndio sababu kubwa, kwa sababu amesema ya kwamba remember that chocolate video. Mnakumbuka chocolate video ilileta shida sana. Eh? Na akasema ya kwamba and that was the last straw that I took. Yani hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho kabisa kujiassociate na hao watoto. And that is why I don't give them anything to eat that is packed separately. But if it is something that they are going to share with my kid, that is fine. God forbid if something happens to them or sodas decides to take place at what moment, I will be in trouble. Me and the one of the kids, we used to talk chini ya maji. When we met at school and the other one avoided me. When I followed up, I was told the dad said they should not talk to me, which is fine. He knows best and they are not my kids, so can't fight. I got tired of being the bigger person. I set boundaries. See, when you don't have boundaries, you are a nice person. But when you have boundaries, you are a bad person. They call me petty, but I know what have been through and who I dated for 12 years. Those kids have their mother and they came to school when they want. Mamake watoto pia wanakuja shuleni, yani mamake wale watoto wengine, lakini anasema kwamba kamera tu zinamulika yeye pindi anapoonekana kwa hiyo shule, maana wale mabebi mama wengine wakija hawamulikwi kamera. I personally looked for the school, na huyu mtoto mwingine ndiye akaweza kujoinishwa kwa hiyo shule. After mama Ada ametafuta hiyo shule, yule mtoto mwingine akaletwa. But it is a good idea for kids to bond. Si vibaya watoto kukua pamoja. TBT, it makes me and my kids very uncomfortable. Nani anakuwa comfortable hapa? Yaani nani mwenye anakuwa na wasiwasi? When we bump into each other, me and their dad. Wakati wanakutana, baba na mama wakikutana, basi kunakuwa na uncomfortability. Yaani kila mtu anakuwa na wasiwasi. Sijui ni Oga Obinna anakuwa na wasiwasi, mama Ada anakuwa na wasiwasi, maana wote wanakutana kule shuleni kwa function ya watoto. Na ukumbuke mama Ada anasema ni yeye aliyetafuta hiyo shule ili watoto wake waweze kusoma pale, lakini wale watoto wengine wakaweza kuletwa, na si vibaya watoto kubond. Watu wa kusema she is evil, yes I am evil. Watu wa kurusha mawe mjue hata pahali ya kujenga sina. If he tells me to talk to those kids, I will talk to them, and where I went wrong, I will correct it. Na pia kama hawataki kuniongelesha, I will go drink porridge in my house quietly. Anyway, the message is long, guys. Nimejaribu yani kufupisha yani namna navyoweza, kwa sababu nikisoma ujumbe na ujumbe na nifafanue, jamani, mtashindwa kuelewa ni nini nimekuja kuwasomea habari asubuhi, yani nimekuja kuwaletea mambo magani. Lakini hebu tuulizane jamani, huu ujumbe umeandikwa na nani? Kwa sababu this is a deep, deep message. Yaani ujumbe huu ni mzito sana kwa mtu ambaye ni wa kawaida kujua maisha ya kindani sana ya Oga Obinna. Kwa mtu wa kawaida kujua maisha ya kindani sana ya Mama Adalola. Kwa mtu wa kawaida kujua maisha ya kindani sana ya hawa watoto wa Oga Obinna. Number one. Number two, tuulizane, je, miaka 12 iliyopita mambo yaliyotendeka, ni nani ambaye bado ako na machungu? Ni Mama Ada ako na machungu ama ni watoto wako na machungu kwa yale waliofanyiwa, ama ni Oga Obinna ako na machungu kwa yale yaliyotokea kwa watoto wake? Number 3, hawa watoto wanapokuwa jamani, ni nini wanaona? Kwa sababu unasema tu vizuri, huwezi feel comfortable ukionekana na wao. Na hawa ni watoto ambao wakiwa pamoja wanaongea. Kids do talk, watoto huongea jamani. Mama na baba kama muongeleshani, watoto wataongea, hata kama ni watoto wa stepmother, stepfather, but they are living in the same house, they are sharing things together as girls. Wanashare kila kitu jamani. They are very close to their father than they are close to you. So what is in between that these kids, they are afraid of speaking it out? Ni nini ambacho kiko katikati ambacho watoto wanaogopa kuongelelea na mama yao kama wako close na baba yao? Lakini ni nini haswa kiko? Alafu je, ukisema kwamba Oga Obinna aliambia watoto wasikuongeleshe, jamani tuulizane ukweli, haturushi mawe ila tunaulizana.
Wende ikawa Oga Obinna alikuwa na sababu zake za kumfanya aambie watoto wasiongeleshe huyo mama, ambapo mimi hizo sababu sijijui, kwa sababu ndoa ilikuwa ni ya watu wawili jamani, ya mama Ada na baba Ada. Lakini saizi imehusisha watu ambao hawako pale, watu ambao wanasikiliza, na sisi kama wasikilizaji tunashindwa kuelewa. Tunashindwa kuelewa jamani, kwa sababu mambo yamezidi kuwa mazito, kwa sababu Oga's brand is at risk. Kwa sababu tukisema Oga's brand is at risk because these are strong allegations za kusema ati ho, naogopa kuwapa watoto chakula, wende ikawa kitu kinaweza kuwatokezea, alafu God forbid nitakuwa niko kwa mashaka. God forbid nitakuwa kwenye mashaka. These are kids, they share things. So ina maana ukinunulia hawa watoto kitu hawawezi wakaja wakala na hawa watoto wengine, ama Oga Obinna akinunulia hawa watoto wengine kitu, wakija penye wewe huko hawawezi wakala mbele yako. What? Ni nini? Ama mimi sielewi jamani, msikilizaji, kwa sababu nashindwa kuelewa. Yaani mpenzi, mambo kama haya jamani, ikifika kwa co-parenting na ikifika na mambo na watoto inakuanga so risky sana, na inakuanga inaleta mambo ya kuzua mtandaoni. Yaani najiuliza ni kwa nini haya mambo yamechukua mkondo huu, kwa sababu mama kufika kusema ya kwamba ni vizuri watoto wasiniongeleshe. Whatever their father told them, it is them. Lakini Oga Obinna ni mtu kweli, lakini ukiangalia pale chini watu wamezidi wakamwambia jamani, move on, move on, move on. Wengine wanasema jamani, ni wewe tu ndio tunakutambua. If you remember tomorrow like now, we still the one we love you. Tunakupenda jamani sana. Mwingine anamwambia jamani, please ladies, learn to forget things as you welcome new chapters in life. Let the Lord of another chance locate you. Mambo ya old memories ndio inatuletea kulialia kila saa. Jamani, Bahati na Diana, Bahati na Mama Yvette Obura. Tuulizane jamani, mliona juzi juzi Bahati alienda kamsupport mamake Mweni. Wana co-parent kuhusiana na huyu mtoto wao anaitwa Mweni. But we don't see these dramas online. We see Heaven Bahati with Mweni close. In fact, Malaika anapenda sana Mweni sana kuliko hata vile anampenda dadake Heaven. Huwezi restrict love ya watoto, huwezi restrict kabisa. Watoto wakipendana wamependana jamani. Lakini we don't know how this family works, kwa sababu tuwezi sema kenye kime work for Bahati and Diana and Yvette ita work kwa Oga Obinna na Mama Ada. But what is it that is it in between? Because it is now 12 good years na mambo bado yanazidi. Watoto ni wakubwa, ukumbuke. Hawa hata si watoto wadogo. Hawa ni watoto ambao wako na simu, wanaona kila kitu kinaendelea mtandaoni. Hawa ni watoto ambayo they understand their father is open to them, anawaongelesha. Hawa ni watoto ambayo they know the difference wakienda kutembelea mama na wakija kutembelea baba. Could it be that kuna series ambazo wanatoka wakienda kutembelea baba wanaenda nazo, wakitoka kule kwa mama kuna series zingine wanakuja nazo. Jamani wazazi, tuko na shida. Jamani wazazi, tutasema nini? Jamani wazazi, tutafanyaje? Maana tulisema co-parenting jamani ni kazi ngumu sana, lakini inakuwa rahisi wakati these two parents they come into agreement. Lakini haya mapenzi jamani yalikuwa mazuri hadi Oga Obinna akamnunulia huyu mama gari, lakini yote amesahau. Tisa saa hizi ni mvurutano huku na kule, huku na kule, kisa na maana. Juzi juzi amekuwa kule ng'ambo. Mi sijui alikuwa wapi jamani, msinikujie mkanisurutisha mkaniambia ni wapi alikokuwa, lakini kulikuwa kumetulia. Ukweli si uongo, kulikuwa kumetulia. Mama Ada alivyokuwa kule nje ya nchi kulikuwa kumetulia, kwa sababu hakukuwa na hizi sarakasi. Pindi tu alivyokuja birthday ya watoto, mambo yakaanza kutokea. Mara oo, nimepewa full custody ya watoto, I am the one now, niko na watoto. From full custody ya watoto ndio huyu saa hizi birthday ikaingililia, mambo yakazuka yakazuka. Saa hizi tumefika graduation, mambo ndio haya yamezuka. Hey, jamani, ni tuulizane kweli wapenzi, hawa ni watoto wa kike. Ikifika kipindi wanataka kuoana ama kuolewa kwa mfano, maana ni wa kike. Is this the same thing we are going to experience internet? Kutakuwa na mvurugano wa mahari ama sijui tusemeje, kwa sababu we don't know, sisi hatuelewi, kwa sababu ikifika mama ako na machungu, baba ako na machungu, kuna limit zimewekwa pale katikati, watoto wanashindwa ni nani, who is speaking the truth. Wakienda kwa baba, baba anaonyesha love. Wakikuja kwa mama, mama anaonyesha love. But baba na mama wako na differences ambazo waja sort out wao wenyewe ili wapatie watoto conducive environment ya kuweza kukaa kwa amani, kwa sababu kuna watoto wengine ambao wako involved na this one is affecting this other third party ambao ni hao watoto wa Oga Obinna. Psychologically they will be like, baba na mama, baba yako na mama yako wanagombana ni kwa ajili yetu.
Na hii ni scandal ambayo haijaanza saizi jamani. Acha niwaambie hii scandal haijaanza saizi, na pindi wanapoendelea kukua ndio scandal inazidi kuwa kubwa. Mi sijui, could it be somebody is behind this? Mtu ambaye ni wa karibu sana anataka kupiga Oga Obinna mawe. Anyway, nipe maoni yako. From me to you guys, don't forget to subscribe. Bye bye.